Katika sehemu iliyopita tumejifunza kwamba kiwango cha chini kisichoweza kupunguzwa juu ya nia ya Mungu kwetu ni kumpenda, na kwamba njia ambayo tunaonyesha kwamba tunampenda ni kuonyesha upendo wake kwa wale waliotuzunguka, kwa jirani zetu. Katika sehemu hii tunataka kujiuliza, yepi ni baadhi ya matokeo ya kufanya jambo hilo? Ningependa kuanza kwa kuuliza swali. Je, inamaanisha nini kusema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu? Kutoka kwa Daro tulisikia mapema kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake. Kuna vitabu vingi sana, tasnifu kadhaa zinazoeleza maana ya maneno hayo, na hatuwezi kuyaangazia yote. Tunachoweza ni kueleza baadhi ya mawazo yao. Mojawapo ya mawazo ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni kwamba tuliumbwa kama yeye, tukiwa waumbaji. Ameumba bila kutumia chochote. Hatuwezi kufanya hivyo. Tunapaswa kuunda vitu kutokana na kile alichokifanya. Sisi ni wabunifu tu. Kati ya viumbe wengine wote ambao Mungu aliviumba katika uumbaji, binadamu ni wabunifu zaidi. Binadamu anaweza kutengeneza kompyuta. Haikuwepo kwenye bustani ya Eden. Lakini tumezitengeneza. Zimetokea wapi? Zimetokana na ubunifu ambao Mungu alitupa. Kutengeneza ndege. Unajua binadamu, viumbe vingine pia vina ubunifu. Ndege hutengeneza viota. Nyuki hutengeneza mizinga. Buibui hutengeneza utando. Vimejaa ubunifu. Lakini sikuwahi kukutana na tumbili anayeweza kutengeneza baiskeli. Sisi ni wabunifu zaidi kuliko viumbe vingine vyote. Jambo lingine linalomaanisha kuwa tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni kwamba tuna uwezo wa kutumia maneno. Mungu aliumbaje? Alitamka. Alitamka nini? Alitamka maneno. Na tukaumbwa kwa sura yake Mungu. Pia sisi tuna uwezo wa kutumia maneno. Upande mwingine pia uweza kuwasiliana. Mbwa ubweka, mbwa mwitu ulia, nyangumi upiga kila aina ya sauti chini ya bahari. Kuku huwasiliana na vifaranga wao, pa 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 pa, na uweza kutembea huku na kule. Vifaranga huwafuata na kuwasiliana. Lakini kuku yule hawezi kuwasimulia vifaranga wake kuhusu babu yao. Ni sisi pekee tunaoweza. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia maneno. Tunaweza kufikisha ujumbe na dhana, na tunaweza kutunza historia. Einstein aliweza kuandika nadharia ya kanuni ya uhusiano, na ingawa amekufa, tunaweza kujifunza kutokana na yale aliyogundua na alichotuachia, kwa sababu tuna uwezo wa kutumia maneno. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Jambo lingine ni kwamba binadamu wanaweza kushirikiana kufanya mambo tofauti na kufanya mmoja mmoja. Tunaona hilo likiakisiwa na Mungu wetu. Tunaona utatu kazini katika uumbaji. Mungu alizungumza. Aliongea nini? Aliongea maneno. Neno la Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo. Tunajifunza kutoka kwenye Agano Jipya kwamba aliumba vitu vyote. Kisha kipi kilitulia juu ya maji? Kipi kilitulia juu ya maji? Ni Roho Mtakatifu. Ulikuwa na utatu uliofanya kazi pamoja kuumba kile tunachokiona sasa kama ushahidi wa uumbaji. Wanadamu wanaweza kufanya kazi pamoja. Tunaweza kujenga jiji. Tunaweza kuweka mifumo ya maji taka, mifumo ya maji safi, mifumo ya umeme, barabara, taasisi, shule, hospitali. Hatuwezi kufanya kazi tukiwa mmoja mmoja, lakini tunaweza kufanya kazi pamoja ili kuzalisha vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kuliko vile tunavyoweza kuzalisha peke yetu. Jambo lingine linaloonyesha kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu ni kwamba tunaweza kufanya maamuzi. Tunaweza kugundua au kutambua lililo jema na baya, lililo zuri na lile lisilofaa, lililo jema na baya. Viumbe wengine kama mbwa, farasi, mbwa mwitu hawawezi kutambua kwamba hili ni tendo sahihi au baya. Wanafanya tu kwa sababu ya asili.
Lakini tunafanya kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini nadhani Biblia inatuambia kwamba kuna jambo lingine muhimu zaidi kuliko ubunifu, kuliko uwezo wa kutumia maneno, kuliko uwezo wa kufanya kazi pamoja ili kuzalisha kitu kikubwa zaidi tunavyoweza kufanya peke yetu, kuliko kufanya maamuzi kimaadili. Jambo muhimu zaidi linaloakisi sura ya Mungu. Ninadhani tuangalie, na ninadhani utalipenda hili. Fungua Biblia yako kwenye Wafilipi 2 na tuangalie na kuona jambo hilo. Katika Wafilipi 2 mstari wa 5, Paulo anaandika hivi: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mwanadamu tena. Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Tufikirie pamoja kwa muda, kama utaweza. Hapa Mungu akiwa mbinguni akifurahia utukufu ambao Mungu pekee ndiye anaujua na kuelewa. Yeye ndiye muumba wa ulimwengu, yeye ni Bwana wa yote, yuko mbinguni na anapokea utukufu huu wa ajabu ambao ni wake, na kisha anafanya maamuzi. Atakuja na kukaa katika uumbaji kama mmoja wa viumbe alivyoviumba kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Anakuja kukaa katikati yetu kama mmoja wetu. Na sio kwamba tu anakuja kukaa katikati yetu, anakuja sio kama mfalme, anakuja kama mtumishi, mtumishi mnyenyekevu aliye tayari kututumikia hata kufikia hatua ya kifo chake. Huyu ni Mungu. Kama tungelikuwepo kwenye uumbaji kabla ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, tungeona kile ambacho Mungu alikusudia alipotuumba. Kwenu wanawake, mkimtazama Eva, mngeona Mungu alimaanisha nini alipowaumba wanawake. Kwa wanaume, ukimtazama Adamu, ungeona taswira kamili ya kile ambacho Mungu alikusudia alipomuumba Adamu. Lakini walidhini, waliharibiwa na dhambi. Baada ya anguko, ni vigumu kuelewa kile ambacho Mungu alikusudia alipotuumba, kwa sababu kile alichokusudia kilikuwa kimeharibiwa na dhambi ya Adamu na Hawa mpaka leo hii. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kama mtumishi. Alikuwa mkamilifu kwa kila jambo. Na utapomtazama Yesu, tunaona kitu gani? Tunaona kile ambacho Mungu alikikusudia alipotuumba. Tunaona nini? Tunamuona mtumishi. Hiyo ina maana gani? Ina maana kuwa Mungu ni mtumishi. Yeye si tu muumbaji, yeye si tu Bwana wa yote, yeye ni mtumishi. Wow. Mungu ni mtumishi? Ndiyo. Tunalijuaje hilo? Angalia mstari wa 9. Katika mstari wa 5 mpaka wa 8, Paulo anazungumza na kumwelezea mtumishi huyu aliyekuja katikati yetu. Ni Mungu, Mungu mkamilifu aliyekuja kukaa nasi. Na tunaona nini? Tunamuona mtumishi. Sasa angalia mstari wa 9. Neno la kwanza kabisa ni muhimu sana.
Kwa hiyo kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya mwanadamu tuliweza kuona kile ambacho Mungu alikusudia alipotuumba. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote. Unapomtazama Yesu, unaona kile Mungu alikusudia kwako. Alikusudia uwe nani? Zaidi ya kitu chochote, Mungu alikusudia kuwa mtumishi. Tunapomtazama Yesu, tunaona kwamba hakuonyesha tu maana ya kuwa mtumishi, bali alihubiri, alifundisha maana ya kuwa mtumishi. Hebu tuangalie vifungu kadhaa vya maandiko. Kwanza kabisa tuangalie katika Warumi sura ya 15. Paulo alituambia katika mstari wa 8, sura ya 15 mstari wa 8, kwa maana nawaambia ya kwamba Kristo amefanyika mtumwa wa Wayahudi kwa ajili ya kweli ya Mungu, ili kuthibitisha ahadi walizopewa baba zetu. Hapa kuna mfano mwingine kwamba Yesu alifanyika mtumishi. Mungu alikuwa mtumishi na aliishi kama mtumishi kati yetu. Na kwenye Yohana 13 mstari wa 12, tunaona kwenye Yohana 13 mstari wa 12, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye karamu ya mwisho, "Je, mnaelewa nilichowatendea? Mnaniita mwalimu na Bwana, kwa maana ndivyo nilivyo. Sasa kwa kuwa mimi ni Bwana na mwalimu wenu, nimewatawadha miguu ninyi, pia mnapaswa kutawadhana ninyi kwa ninyi. Nimewawekea kielelezo kwamba mfanye kama mimi ninavyowatendea. Na waambieni kweli, hakuna mtumishi aliye juu kuliko bwana wake." Yesu alikuwa mtumishi, nasi hatuwezi kuwa kama yeye. Anachowataka wanafunzi wake wawe ni kuwa watumishi. Ninyi sio wakuu kuliko mimi. Mimi ni mtumishi, na ninawaita muwe watumishi. Wala mjumbe sio mkuu kuliko yule aliyewatuma. Sasa kwa kuwa mnayajua mambo haya, mtabarikiwa mkiyafanya. Hapa kuna neno fanya. Tena kama tulivyomwona Yesu hakimjibu yule mwanasheria aliyesema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Fanya hivyo, kuwa mtumishi. Na kisha tutaona katika Yohana 12 mstari wa 12. Ngoja tuone. Unaweza kuipata haraka. Katika Yohana 12, Yesu akieleza maana halisi ya kuwa mtumishi, anasema, kweli nawaambieni, chembe ya ngano isiyoanguka katika udongo na kufa hubakia kuwa mbegu moja tu, lakini ikifa hutoa mbegu nyingi. Mtu anayeipenda nafsi yake ataipoteza, na mtu anayechukia maisha yake katika ulimwengu atayapata hata uzima wa milele. Inamaanisha nini kuwa mtumishi? Haimaanishi tu kufanya mambo ambayo yapo kwenye uwezo wetu pekee maishani mwetu. Inamaanisha kuwa tayari kujitoa, tayari kufanya kama Yesu alivyofanya. Na hiyo ni kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Kwa nini? Kwa sababu sisi si wakuu kuliko Bwana, na Bwana wetu ni mtumishi. Na kisha tunaangalia kifungu ambacho ninakipenda sana, na kiukweli nakipenda kifungu hiki. Ni simulizi ya mama wa Kiyahudi, mama wa vijana Yakobo na Yohana. Anawapenda na kuwahangaikia sana. Na nimekwenda Korea mara kadhaa. Daro na mimi tumekuwa huko. Wakorea kwa kweli wapo kama huyu mama wa Kiyahudi. Wanawatakia yale yaliyo bora zaidi kwa watoto wao. Wanataka wana wao wawe madaktari, wanataka wawe waandishi au raisi, na hivyo wanawataka kusoma pindi wawapo shuleni. Sasa Mama Yakobo na Yohana yupo hivyo. Alimwendea Yesu na kusema, samahani, samahani Bwana. Naweza kukuomba kitu? Yesu alisema, hakika. Ni nini? Kwa hiyo utakapokuja katika ufalme wako, je, Yohana angeweza kuketi na Yakobo kwa upande mwingine? Jibu la Yesu lilikuwa la kustaajabisha sana. Katika Yakobo 20, katika Mathayo 20, mstari wa 25, Yesu akawaita pamoja na kusema, mnajua kwamba watawala wa ulimwengu huu watawala kwa nguvu na wakubwa wao watumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa wa mkubwa lazima awe mtumishi wenu. Kama vile mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa uhai wake kwa fidia kwa wengine. Wow. Hiyo ina maana gani? Inamaanisha kwamba kile ambacho Mungu anataka kutoka kwetu zaidi ya kitu kingine chochote ni kwamba tuakisi tabia yake kama watumishi. Hii ni kinyume kabisa na kile tunachokiona katika ulimwengu wetu wa leo. Kuna mapambano sana katika kupata madaraka. Na Yesu anasema, hapana, hapana. Huu sio ufalme. Ufalme ni wewe kuwapenda wengine kama unavyojipenda wewe, na unawatumikia ili kuwasaidia wawe vile wanavyopaswa kuwa. Au ufuasi maana yake nini? Nadhani ufuasi unamaanisha kuwa kama Yesu. Katika Warumi 8 mstari wa 29 tunaona mstari huu. Kwa maana wale Mungu aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mungu alitujua tangu asili. Alikuchagua wewe. Alinichagua mimi. Tuwe kama Yesu. Nataka uulize swali hili kwenye makundi yenu. Kama hii ndiyo maana ya kuwa kama Yesu, ni baadhi ya mambo gani mahususi ambayo unatarajia kuona kwa watu wanaofanana na Yesu? Hilo ndiyo swali.